Babako pia imekupata. Hiyo ya babako. Juu babako pia ni kiburi kama wewe.
Alisema akipona nampeleka
Nakwambia usikaribie hapa. Sitaki kusikia hiyo sauti yako. Unyamaze. Sikia na wapi?
hapa.
Wewe unasikia na wapi?
Kwani unataka kubishana na kupigana na mama?
Mom, enough.
Unasikiaga na wapi wewe? Unasikiaga na wapi wewe mtoto? Unasikiaga na wapi?
Enough, mom.
Mimi naweza kukuua, mimi naweza kukuua.
Niwe
Guys, let us call daktari tusikie vile atasema, tumwambie kuwa anafai kuona our Chris, anafai kuona Chris na mamake wako hapa, wanataka kusaidika, tusikie vile atasema. So daktari ako kwa loud speaker, tunataka kumsikiza moja kwa moja. Sijui ako kwa ofisi ama vipi, juu akiwa kwa ofisi si rahisi apokee simu. Habari yako daktari, unaendelea aje?
Salama sana. Niko salama labda.
Pia mi niko salama.
Nimekwambia unyamazishe mdomo.
So daktari, Christy na mamake walikuwa naomba ombi uje huku.
Mbona usikii? Ongea tu.
Ati umesema nani?
Christy na mamake walikuwa naomba uje.
Eh, acha.
Utasaidika aje wewe?
Eh? Eh, daktari amekasirika akakata simu.
Haya, sikia sasa, daktari amekata simu sababu yako.
Amekata simu.
Amekata simu sababu yako. Sasa saidika. Wewe huwezi sikia maneno wewe mtoto. Yaani wewe mtoto nasikia una.
Mom, enough.
Wewe mtoto nasikia yani unaniudhi, sijui nikuue, sijui nikufanye nini, hata sielewi ni kufanye nini mimi.
We, hii.
Na unanisinya kabisa. Yaani huwezi sikia maneno ya mzazi, huwezi sikia, huwezi sikia kabisa.
Mom.
Wewe unataka unasikia na wapi?
Mimi hivi mimi mama unanichapa.
Wewe unasikia na wapi?
Kwani unataka kubishana na kupigana na mama?
Unasikiaga na wapi wewe?
Enough.
Unasikiaga na wapi wewe mtoto? Unasikiaga na wapi?
Enough, mom.
Mimi naweza kukuua, mimi naweza kukuua.
Niwe basi, niue, niue.
Na nakulani kuanzia leo wewe.
Niue, niue, niue.
Nakulani kabisa wewe mtoto. Eh? Usikii, usikii, usikii.
Mom, saizi niko na stress na bwanangu hapa.
Mimi ndo sina stress.
Alafu wewe pia uko hapo unanisumbua. Sema shida yako ni gani mom?
Yaani mimi nakusumbua, nakuja kukusaidia sasa nakusumbua.
Shida yako ni gani mom? Shida yako ni gani?
Saizi nakusumbua.
Hata unihurumii, nikapa na mgonjwa alafu hata wewe pia uko tu vitu zako. Saizi naweza kusikia unapigia waganga.
Ni nini sikuhurumii? Kama sikuhurumii ningekuwa hapa.
Mom,
Sasa wewe si ndio umesema apigiwe? Nini daktari apigiwe?
si nilikuwa nimekata simu ndiye amesuggest.
Sasa si nimekuwa tena.
Unakanga hapo unaombaomba kila siku
Okay.
Naomba
kubaba.
Nikuulize, acha nikuulize.
hapa, wewe ndo unanisaidia kuomba. Wewe ndo unanisaidia kuomba.
Mama, hebu kidogo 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 kidogo.
Wewe ndo unanisaidia kuomba. Wewe ndo unanisaidia kuomba.
Wacha niue, wacha niue, niue, niue.
Hebu kidogo, acha nikuulize swali. Acha nikuulize swali.
Yaani wewe mtoto unasumbua sana wewe.
Acha
Usikii.
Nimechoka.
nikuulize, wewe si ndio ulipigia mama ndio mkuje huku mkuje kutafuta daktari?
Yes, alikuwa mimi.
Alafu kwa nini unasema yeye ndiye anakuforce?
Sasa unafurahi daktari hakuji ndo kukue aje?
Mom, tafadhali nikapa na mgonjwa wangu.
Ndo nakwambia sasa unafurahia ndo kukue aje?
Mama, achana na mimi. Nimechoka.
Umechoka? Hata mi nimechoka.
Hebu cheki mama, cheki.
Niangalie nini? Huyo Clinton ndo anafanya hata nikue hapa kwa hii maneno yote.
Angalia. Angalia.
Eh?
Mwanangu vile ako sasa hivi. Umemwona?
Unataka mimi nimsaidie aje?
Umemwona?
Unataka nimsaidie aje?
Mom, unanipenda?
Unataka tumsaidie aje? Wewe hata upendeki.
Nilikuanga na kuletea pesa na kufanyia shopping.
Hata upendeki, upendeki, upendeki.
Ni sawa basi.
Upendeki kabisa we mtoto.
Hata by the mom, hata juu ya story, heri basi niende nitafute babangu.
Endo kamtafute, endo kamtafute kama unajua mali yuko.
Sikuwa nakuanga hivi.
Endo mtafute kama unajua mali yuko hiyo babako.
Nitaenda kutafuta babangu.
Unajua alikuacha ukiwa na miezi ngapi? Nikakunyonyesha. Mpaka sasa umekuwa mtu mkubwa.
Ni sawa.
Eh?
Uwezi nidhalilisha nikapa na bwanangu ni mgonjwa alafu uko top hata sijui ni kama unafurahia, si ndio?
Nafurahia nini? Saizi nafaa ni kwa kazi zangu, nafanya kazi zangu, niko hapa nikikusaidia hapa.
Unafurahia, si ndio? Ni sawa, ni sawa mam. Ni sawa.
Wewe ni kuongea tu, ni kuongea tu, kuongea tu, kuongea tu, kuongea tu, kuongea tu ndo unajua.
Niue, niue, ni sawa, niue. Kill me.
Hakuna kitu ingine.
Babe, okay.
Wa?
Baby, baby hapa.
Hey.
Baby mpaka saa ngapi?
Mambo imechemka hapa.
Huyu naye siwezi muacha. Huyu siwezi muacha. Najua ni yako nataka nimwache.
Oh.
Kama ni mtoto ndio tutarudisha mtoto, lakini huyu naye simwachi.
Sawa. Tutaona venye utamwacha. Baki hapo na hiyo Clinton wako umulee. Mimi nimeenda na nishamaliza hiyo maneno yako.
Mom.
Baki hapo na hiyo Clinton wako.
Mom.
Mtoto usikini, usikini.
Mom, please.
Nitakutandika, usinishike.
Kwani nimeacha
Mom.
Nitakutandika. Nitakutandika. Usiki. Usiki.
Wa?
Nitamfanya nini? Unanikimbisha hapa kama mwandazimu.
Haya, tena mmekuwa wenda wazimu.
Hata kabisa. Hata kabisa. Shetani. Yaani usikii maneno.
Mom. Mom, please forgive.
Usikii maneno.
Please, mom.
Eh?
Mom, please.
Unataka nikusaidie? Tena ni wewe unanisimamia. Ma'am, ma'am, napenda.
Mom. I'm sorry.
Unapenda, unapenda tu. Kupenda tu ndo unajua. Eh?
Mom, nampenda.
Kupenda ndo unajua.
Mnataka kusaidiwa au mmeamua ni vita?
Hey.
Sababu mimi siwaelewi.
Nakwambia hata sijui mtoto sijui.
Huyu ni mom. Mom hataki kunielewa.
Tupigie brother yake simu, acha nipigie brother yako simu.
Mom, please usimpigie simu.
Hata simu yangu sijui nimeitupa wapi.
Mom, usimpigie simu.
Wacha nitafute hiyo simu. Hiyo simu hata sijui nimeitupa. Yaani nikipata hiyo simu nipigie brother yako wewe.
Mom, please.
Ah, nasikia umenifika mwisho. Umenifika mwisho kabisa, wacha nitafute hiyo simu.
Yaani mama hata hurumii hata my baby akapata hata tu mhurumii mama, unanichapa ndo.
Baby, baby, baby ndo kusema nini? Baby ndo kusema nini mbele yangu wewe? Eh? Nikaribia tena hapo uone. Wacha nipigie huyo daktari tena nisikie mdomo yako tena. Wacha nipigie huyo daktari. Nisikie hiyo mdomo.
Sasa hivi mimi nimekuwa mbaya.
Nimesema usinikaribie. Nimesema hey, kwanza nikipata fimbo wewe. Wewe. Wala sijui nini maneno. Nikipata fimbo. Oh. Usinikaribie. Wacha nipigie huyo daktari simu tena.
Mom.
Clinton.
Nimesema usiniite.
Clinton.
Sasa huyu naongei.
Hebu jaribu kutoa kofia.
Mom basi, hata mom nisaidie kumwangalia basi, hutaki nikuje hapo.
Clinton.
Hutaki nikuje hapo.
Huyu ashakuwa zuzu huyu.
We.
Nakwambia
Unajua
Na kuna baridi.
nikipata kitu ya kukutandika wewe.
huyu jamaa alijifanya nini? Alijifanya mtu wa karate.
Nataka kupiga daktari.
Alikuwa mtu wa karate, so
Alikuwa bwana
Nikipata kitu ya kukutandika wewe.
akajaribu kupiga daktari, akapelekwa mpaka chini.
Hey, hey, hey.
Hata sijui hata nikipata mbao.
Alikuwa na mdomo, si akuja apigana na mamake tena alikuwa na mdomo kubwa.
Sasa mama, mkianza kubishana hivi, huyu atasaidika aje huyu?
Huyu mtoto huyu. Hata sijui huyu Clinton akifunguliwa ataishi aje. Sijui na sijui.
Na fight juu ya bwanangu.
Una fight nini?
Juu ya bwanangu mama. Mama hata uoni.
Bwanako wa saa ngapi?
Mama huyu ni bwanangu.
Iliandikwa wapi ni bwanako?
Nimeishi naye 2 years.
Eh.
2 years mom, sio joke.
Hizo 2 years. Hizo 2 years umewahi hata nipigia simu niambie mam ukuje tu visit nini nini? Eh? Umewahi? Ni starehe tu mpaka mkaenda mkanunua kichaka.
Mom, nilikuja huko. Nilikuja huko mom.
Eh?
Sasa mama kichaka imetokea wapi?
Sasa nyinyi wawili nani anasema ukweli?
Ilikuwa lazima ulete hapa makichaka.
Mara huyu alikuja, mara hakuwa ikuita. Sasa nani msema ukweli hapa na nani anadanganya?
Mama na complain ati hatuje. Okay, sisi ndio tulikuwa tukienda kula. Lakini sasa mama na complain ati hatuje muita akakuja.
Unasema mmekuwa mkienda huko na mama anasema mlienda huko mara moja.
Sio tu mara moja sasa accept tu basi story iishe.
Yaani wewe mtoto nikipata fimbo, fimbo tu wewe.
Lakini mom, mimi ni bibi ya mtu.
Na kutandika vizuri sana. Si ni mama hapa, bibi ya mtu wa wapi?
Lakini mom sasa vile hapa my baby akaje surely.
Nakwambia usinikaribia mpaka nipigie huyo daktari. Tena hata utoke, ukae huko nje kabisa. Ukae huko nje kabisa. Kumbafu. Huko nje kabisa. Nikuone hapa. Acha nipigie huyo daktari.
Wa mama, unaona vile umelea mtoto wako mpaka anataka kupigana na wewe.
Nakwambia. Yaani huyu mtoto sijui kiburi ameitoa wapi.
Hako hivyo zamani.
Ama ni hiyo ya babako pia imekupata. Hiyo ya babako. Juu babako pia ni kiburi kama wewe.
My baby akipona nampeleka.
Nakwambia usikaribie hapa. Sitaki kusikia hiyo sauti yako. Unyamaze.
My baby akipona
Yaani mdomo huwezi funga hii mdomo.
Mam, tafadhali rudi.
Funga hii mdomo, hii mdomo.
Mam.
Hii mdomo ndo huwezi funga kabisa hii.
Listen tafadhali.
Nakwambia nikukumbusha hapa na kutandika.
Tebu tukae huko chini tuongee.
Hebu pita ukae mimi chini.
Kaa hapo chini tuongee.
Mama, hebu tukae chini tuongee.
Hii mdomo huwezi ifunga.
Mom pole.
Huwezi funga hiyo mdomo.
Pole mom, pole, pole mom.
Mama, hebu wacha tukae chini tuongee. Unajua hata mkianza vita haitasaidia.
Kisema hata vita hizi hazitasaidia wala.
Huwezi funga hii mdomo, ni kuongea tu.
Wewe heshimu mamako na ukae chini.
Pole mom.
Huwezi acha hata watu wakubwa waongee. Wewe ndio wa kusikika.
Sasa ukianza kuleta kiburi kwa mtu hata ujulikani kwao, hutaki brother yako ajue kama mna date na yeye.
Na huyu ndio familia yako huyu. Mamako ndio familia yako huyu ndio unataka kudharau tena.
Ama nipigie brother yako simu akuje malize hii maneno mi niende.
Huyu wakati mtakosana na huyu tu ndiye atakuwa nini?
Eh?
Hapana.
Na unaweza pata ungekuwa wewe ndio unapitia hii kitu, hata huyu boy angekuwa hapa.
There is something eating me.
Mamako ndio angekuwa kwa nyumba saa hii.
Kwa nini mamake hajakuja?
Nitapigia brother yako simu.
Sababu hajui hiyo story.
Eh? Nitapigia brother yako simu akuje akutandike. Endelea.
Mama, hebu kaa chini tu solve hii issue.
Endelea. Usinyamazishe mdomo. Wacha tupigie daktari ufungue hiyo mdomo.
Wewe na heshimu mama yako, unalalia je mwanaume mbele ya mama yako hivyo? Na umeaita mama yako kwa company, ulikuwa unakuja umuonyeshe.
Uko na bwana?
Eh?
Si uko na bwanako?
Eh, si niko na bwana. Eh.
Aya, endo ipi ukamlalie.
Yaani wewe una adabu, unasimamia mtu mkubwa.
Hey.
Una bwana.
Mi hivi vita ya mama na mtoto mi sitaki kuingililia.
Wewe ndo uko na bwana. Wewe ndo uko na bwana. Wewe ndo uko na bwana. Hao wengine ni takataka. Hawa si mabwana wako na mshenzi.
Mtoto wako ako sawa ama akili yake, akili iko sawa?
Mwana mwana.
Shanga, mtu umekuja kwa nyumba ya mtu. Mnakuta tu kuna maisha yao, mnaanza nyinyi.
Wa?
Wa?
Sasa afadhali wewe uko na bwana. Bubu, bwana bubu. Haongei hata atembei. Ndo naita bwana.
Sasa instead of cool down nini mama tuone venye tutaongea na daktari. Wewe kiburi iko
Utanyamaza nipigie daktari? Utanyamaza nipigie daktari?
Na sasa kama unasema ni maisha yako, mam, hata mimi ningeonelea ni vyema tuondoke twende, we baki
Tuondoke abaki na bubu
aachwe na bwana.
na bwana wako.
yake.
Ya, hiyo ndio kitu iko peke yake juu.
Eh.
Ubaki hapa na huyu bwana wako.
Sinasema maisha, mbona tunambembeleza?
Maisha si ni yako.
Mm.
Na usirudi kunipigia simu. Ukinipigia simu brother yako ndo atakuja hapa. Ubaki hapa na huyu bwana wako huyu mwenye aongei na mwenye atembei.
Mom.
Sababu maisha ni yako.
Maisha ni yako.
Maisha ni yako.
Inabidi
Ya. Hutaki kusikiza mama yako amekuwa company
kila mtu ashughulike na maisha
Si
hapa.
yake.
hata hawa watu umewajibu, maisha ni yako.
Mm.
Baki na maisha yako
Tafadhali
So acha kiendelee ukuramba.
na mi wacha niende niendelee na maisha yangu.
tafadhali mimi nawaomba tu mnisaidie tu.
Hapa si tumesema maisha ni akili yako.
Bwanangu arudi sawa.
Wacha maisha ibaki kuwa yako.
Atarudi aje ukiwa na kiburi?
Mom, I'm sorry.
Utaki hata kunisikiza, utaki hata kusikiza hawa watu wazima.
Mom,
Wacha maisha ibaki kuwa yako.
Gideon, sasa acha sisi tuende, twende tafadhali, twendeni.
I'm sorry.
Sababu
Wacha baki hapo na maisha yake.
Tutakusaidia alafu.
Hey.
Mom.
tutakusaidia alafu uanze kuongea tena matope.
Hebu afande tuende, huyu hata hawezi saidika.
Hiyo mimi sioni.
Wacha abaki hapo na huyo bwana wako.
Acha yeye abaki na maisha yake sababu
Umesema maisha ni yako.
Ndio tumejaribu ile ya but sasa Anji kuna kitu unaweza washauri aje sababu mimi upande wangu naona tumejaribu ya kutosha.
Huyu msichana hapana, kama hizi sikiza mamake atasaidiwa aje?
Angalia hata bado wanagombana.
Anataka kusaidika, asikizi mzazi hadi unashindwa ni mambo ya aina gani yenye inakaa hivyo.
Wa?
Ili uende huko usikie wanasema nini tafadhali.
But unaona mi hata mnashindwa. Hawa watu utajaribu kusaidia aje?
Tafadhali
Nipigie daktari simu.
Tunajaribu kupigia daktari huyu madamu instead of cool down inafika place aanza kusema ati maisha ni yake.
ako na mdomo, haoni kama ako na mdomo.
Wacha akaekae bwana yake akae naye akiwa bubu, akikaa naye for long atajua kujiumble.
Si ndio?
Yeah, juu tukimwonyesha sisi ndio tunambembeleza itakuwa.
Hai.
Ya, juu sasa tukianza kujipeleka huko anaona ni sisi tuko na haja na yeye, mara sijui nini.
Lakini mamake ako willing
Kusaidia. Mzazi ni mzazi tu bro.
kusaidia lakini msichana wake ndiye analeta hiyo issue yote.
Yeah.
Hey.
Mzazi.
Sasa naona mamake anakuja, acha tusikie venye atasema.
Tunasema ni.
Lakini sasa mi nasikia ai.
Please, please nawaomba tu twendeni tu tusaidie huyo kijana kwenye inawezekana tu tumsaidie.
Sasa utamsaidiaje kama msichana wako mwenyewe asikii maneno, anajilete juu?
Nimeongea na yeye, amesema atatulia.
But we unaona kama wewe mwenyewe hamsikizani, anataka mpigane. Unafikiria daktari akikuja hapa atakubali nini? Kusikiza hiyo nini?
Daktari, mimi ndo nitaongea na daktari, yule hataongea na daktari. Hata ikiwezekana atakuwa nje. Hafai kuongea na daktari.
Hata mimi nilikuwa naonelea hivi.
Akuwe kando kabisa na daktari.
Hata mimi nilikuwa naonelea tu hivyo, hawezi sikizana kabisa.
Daktari akikuja mimi niongee na daktari, huyo
Hakuna haja tena daktari akuja hapa afanye kitu mbaya.
Sababu atakuja tu akasirike tu.
atoke.
Na saa hiyo utapata alikuwa kazi, akaacha kazi yake akuje huku.
Akuje huku.
Sasa mimi nauliza mbona sasa mnamsaidia yeye kama yuko willing? Si ni yako ana shida na bwana yake. Yeye hataki kuji calm down.
Ama lakini unajua ni pia huyu ni mama, so
Wacha tu tumsaidie, arudi tu normal.
mimi ningeulizwa ningesema tu wewe mama jitoe tu, acha msichana wako apambane na hali yake.
Ni mtoto pia yeye, ni mtoto tu wa wenyewe.
But sasa
Yeah, juu mtu mwenye anasaidiwa ni yeye anasaidiwa, mama si unasaidiwa.
Unajua pia unajua pia mtoto atamuonea babake huruma. Unaona? Unajua sasa hata tukileta mtoto aone babake ako hiyo hali akatafurahia.